Kwa hivyo mama, vile nimekueleza, hakikisha kwamba unaangalia wasichana wako kila mara, wako wapi, wanafanya nini na ni kwa ajili gani, the right time, the right place. Sawa sawa. Nikiuliza msichana wako tu a simple question. Val, pesa ambayo ulitumia ukijana kununua shamba ulimtumia pesa ngapi?
Nilimtumia 2.4 million.
Okay.
Mm.
2.4.
Kairo, pesa ambayo ulipokea kwa msichana ulipokea la ngapi? Yaani shamba ya shamba, tunaongelea ya shamba.
Hiyo 2.4 anasema nilihave kuongezea pesa zangu zingine, daktari. Unaona? Venye nilinunua shamba, it is not even ati shamba, ni plot. Nilikuwa nimenunua plot pale Njiru.
Nitahitaji ukuja na title pamoja na hiyo selling agreement ya shamba.
Sawa.
Hiyo ndio vitu nahitaji kuziona. Second thing, kuna zile pesa ambazo amesema kwamba alikutumia 700,000. Hizo zilikuwa zake za kuja kufanya matumizi wakati amefika nyumbani. Hizo nazo zinapatikana namna gani? Sababu
Sa ununue shamba.
Pia hakuna mahali umeshikana na huyu mtoto wangu, kumbuke hivyo.
Sikizeni, daktari hata mwenyewe amesema hii mambo tunaimaliza in 3 days.
Long time. Habari yako Jackie?
Nzuri sana.
Lakini nilikuwa na expect utanifail.
Hapana, siwezi kufail. Hello my people, welcome back to Jacklynn Family TV. Don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. Ya hapa niko na Val mama yake na Kairo, alafu daktari. Kuna kitu amekuja kusettle and siwezi elezea sana, labda nipee Val simu, nipee Val mic awaelezee kidogo venye anataka. Hi,
Hi.
unaweza taka kusaidiwa aje?
Mimi kwa leo sana sana nataka nirudishiwe shamba, nipewe shamba yangu na nirudishiwe pesa zangu.
Pesa ngapi?
Nilikuwa nimemtumia 700,000 aniwekee ndo nikikuja nifungue biashara. And then shamba.
Mamako anajua kuhusu hiyo mambo?
Hapana. Nilikuwa nimeiweka secret.
Ah, hello mama Val.
Hai.
Unaweza sema aje kuhusu hii story ya Val?
Ya mi kenye naweza sema ni venye tu mtoto wangu amesema tusaidiwe apate haki yake, kama ni hiyo shamba yake ipatikane, na plus hiyo pesa yake alikuwa amepatia huyu jamaa amwekee. Hiyo ndo kitu tu naweza omba, sababu hata nimeshangaa kusikia alikuwa amempatia hiyo 700K. Ile kitu tu mimi alisema na nilijua ile time tulikuwa na ile siku na wewe, aliongea tu kuhusu shamba iko Njiru. Hiyo ndo tu sasa nilisikia. Sasa hii hata ya pesa sikuwa naijua bado, hiyo pesa anasema alikuwa amepatia 700K. Sasa ile kitu mimi naweza taka haki ni haki tu ya mtoto wangu itendeke na vitu zake zimrudie, sababu saa hii hata ni kama ashaanza kushikwa na stress, amefika Kenya na hana anything. So mimi mtoto wangu akapata vitu zake, mi naweza shukuru sana.
So guys, mmesikia venye story iko. Mama Val na Val wanataka shamba na pesa yenye ilikuwa imepewa Kairo asaidie Val. So wacha tusikie side ya Kairo naye anasema nini. Hello.
Hello.
Unaweza sema nini kuhusu hii story ya Val?
Unajua Val hata mwenyewe alikuwa amesema kwanza hii mambo ya hii pesa ikuwe siri. Na mimi nashindwa kuelewa kama ilikuwa ikuwe siri, mbona tena sasa nataka tu kuiweka hapa. I think hiyo ni mambo tu angenipata aniambie nataka shamba yangu na nataka pesa zangu.
Na sio siku alikuambia.
Ulikuwa na nia ya kuniua ndo ubaki na kila kitu ndio niweke siri.
Na sio siku alisema. Hiyo siku mtoto wangu alimwambia kuhusu hiyo shamba. Sasa ni siri gani ingine ataweka? Sasa hii hakuna maneno ya siri. Siri yenye ilikuwa ilishafichuka. So sasa hii hakuna maneno ati tunafuata maneno ya siri. Ni mambo yote iwekwe hapa wazi, kila mtu aielewe.
Unajua Jackie, mimi kitu najua na penye nika hapa naamini hii mambo the more tunaendelea the more tunataka tumalize. Tusijakuja hapa kwa ubaya, unanielewa? So tafadhali tuka hapa kumaliza, tusianze kurudi tena penye tumetoka. Nimeambia Val pesa alinipatia pesa zake nitamrudishia. Hapo kwa shamba ndio kidogo pia itabidi tumeelewana na yeye, kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua whatever alinitumia was not the exact amount yenye ilitumika kununua shamba. Unanielewa? So Mama Val, tafadhali mimi naomba tulia, tumalize hii maneno. Kuna vitu mingi sana mimi na Val tumefanya zenye wewe haujui.
Mimi hata sitaki kushughulika na hiyo ya
So tafadhali naomba tu utulie, tumalize na Val. Kuna vitu mingi wewe umejua tu ya pesa, haukuwa unajua, haukuwa unajua pia shamba mama.
sasa hii hakuna maneno ya kungoja mmalize na Val.
So mimi naomba tafadhali tulia, wacha mimi niongee na Val hii mambo tumalize. Na Val pia wewe vitu kama ungekuja uniambie pesa zako ziko, pesa nitakupea. Hapo kwa shamba ndio itabidi tumekaa chini mimi na wewe tuongee.
Jackie. Saa
Tunaongea nini kuhusu shamba?
hii si wakati ati wa kuongea yeye waongee na Val. Saa hii ni mtoto wangu apatiwe haki yetu, hata ikiwezekana mbele yangu na mbele yenyu. Hapa hakuna ati mahali, si hiyo vitu alikuwa anataka kupotea nayo.
Ni ukweli.
Sasa hapa saa hii si eti kumbembeleza, saa hii tunataka kufuata haki. Ni haki tunafuata. Sababu yeye hata ni yenye alikuwa nayo hakukuwa na nia kupatia mtoto wangu anything. So hapa hatuiko kumbembeleza. Saa hii ni mambo imwagwe hapa, kila mtu aielewe. Tukiwa hapa na daktari, tukiwa na wewe, sisi wote hapa. Mambo yote yawekwe hapa. Weza kuielewa.
Naona hapa nimeona mambo imeanza kwenda mara anapeleka mambo hivi, mara anapeleka mambo namna hii. Na msichana. Na kabla niendelee mama, Janet anaendelea namna gani sasa hii?
Janet ako tu mzuri, anaendelea tu na kuheal. Although ni ngumu. Saa hii ametulia tu, yani ni kama alishikwa na stress. Ako tu hivyo, lakini Mungu najua atamsaidia. Ako sawa saa hii at least.
Shule inafunguliwa lini?
Shule watafungua kutoka tarehe sijui ni kitu 28 na huko. Wako almost kufungua. I think wamebakisha kitu 10, like 10 days ndo wafungue.
Kabla hajarudi shule, kabla hajarudi shule utanieleza nikuje nimuombee kabla aweze kumaliza kurudi shule. Sawa sawa.
Ni sawa sawa.
Jambo la pili. Jambo la pili kabla nikuje kwa hii mambo ya mambo na shamba, mambo na pesa, ningependa kuzungumza kitu kidogo hapa. Saa hizi mambo ni mengi. Especially kwa watoto wa shule. Mtoto wa shule ni mtoto ambao unafaa unamwangalia sana kwa umakini. Wasichana wanakuanga na mambo mengi. Wasichana wanakuanga na mambo mengi, kwa hivyo wakati wote lazima ukuwe unajua msichana wako anaendelea namna gani, anafanya nini, ako na nani na ako sehemu gani. Hiyo ndio inakuanga sheria ya kuchunga mtoto msichana. Si ati umwekee limit lazima, lakini kuna ile tu ile kijana, muda wako ikifika kuongea utazungumza. Sawa sawa. Kwa saa hii wacha nizungumze na mama, nitakuja upande wako. Unajua ukianza nikiongea ukinikatiza hiyo inaonyesha kana direct kwamba unanikosea heshima. Sawa sawa. So tulia kwanza nizungumze na familia, alafu nitakuja kwako, time yako itafika. Kwa hivyo mama, vile nimekueleza, hakikisha kwamba unaangalia wasichana wako kila mara, wako wapi, wanafanya nini na ni kwa ajili gani, the right time, the right place. Sawa sawa. Nikiuliza msichana wako tu a simple question.
Val, pesa ambayo ulitumia ukijana kununua shamba ulimtumia pesa ngapi?
Nilimtumia 2.4 million.
Eh?
2.4.
2.4.
Kairo, pesa ambayo ulipokea kwa msichana ulipokea la ngapi? Yaani shamba ya shamba, tunaongelea shamba.
Hiyo 2.4 anasema nilihave kuongezea pesa zangu zingine daktari. Unaona? Venye nilinunua shamba, it is not even ati shamba, ni plot. Nilikuwa nimenunua plot pale Njiru. Na we mwenyewe unajua kabisa daktari, pale Njiru pale hapo ni huku si huko mashambani, tungesema ni shamba ya mashambani. It was a plot. So kwa yeye maybe anafikiria nilinunua shamba, but it was a plot.
Yes.
2.5.
So I had to, kwa hiyo 2.4 anasema I had to add 1 million. Kwa sababu hiyo shamba ilikuwa inatoka na 3.4. So niliongeza pesa zangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ndio maana nasema kama hiyo mambo ya shamba anataka kabisa nimrudishie shamba pia, basi pia mimi nirudishiwe pesa zangu. Ndio itakuwa iko fair.
Acha kutupima wewe. Hakuna maneno ya 3 point vyenye anasema.
Nirudishie
Kwani sisi usione ati mimi ni mnyonge sijui ati vyenye maploti zinatokanga.
one.
Hapo hakuna maneno ya 3. Sasa ukiona hiyo shortcut anataka kupiga, kuna vyenye anataka kupiga hii story shortcut. Kama wewe ulikutumia 2.4, alafu nakuja kusema uliongeza zako za juu. Sasa unataka kumaanisha nini?
Mimi
Hiyo ploti mtoto wangu hatapata ama unataka kusema nini sababu ushaongezea zako za juu?
nikituma hiyo pesa nilikuwa nataka plot ya hiyo pesa. Sasa hiyo mambo ya wewe kuongezea, wewe ndio unajua. Mi nilikutumia 2.4 juu nilikuwa nataka ya 2.4.
Alikuambia ameongeza. Alikuwa amesema ameongeza.
Hakuniambia, mi nilimwambia nataka shamba.
Sasa hiyo story ya kuongeza analeta hapa.
Daktari,
Yes.
unajua
Pia na story
pia tusifanye mambo marefu sana. Title deed iko, naweza nikaleta na muone price hiyo shamba yenye nilinunua.
Yes.
Unaona? Si tu ati nasema kitu yenye sijui.
Sasa unajua
Mimi si mtoto niseme nilinunua shamba na hiyo pesa na si kununua shamba na hiyo pesa.
agreement ndio inakuanga na hiyo certain amount ambayo umenunua shamba. Amount haikuange kwa title. Sasa kitu ambayo utahitaji,
jamani,
nitahitaji ukuja na title pamoja na hiyo selling agreement ya shamba.
Sawa,
Hiyo ndio vitu nahitaji kuziona. Second thing, kuna zile pesa ambazo amesema kwamba alikutumia 700,000. Hizo zilikuwa zake za kuja kufanya matumizi wakati amefika nyumbani. Hizo nazo zinapatikana namna gani? Sababu nataka kufanya hii kazi kwa haraka, sababu kuna nafaa kukimbia sehemu na niweze kumaliza kazi ingine.
hizo ziko, lakini pia kuna kidogo pia nilikuwa, kuna wakati mwingine nilikuwa pia nalipa mambo ya hapa na pale shule, dada yake pia kidogo nilikuwa natoa kidogo namlipia pia school fees.
School fees alisema kwamba alikuwa anatuma kando kando na
Mimi school fee nilikuwa natuma kando, pesa yako ya matumizi nilikuwa natuma kando, pesa ya nyumba nilikuwa natuma kando. So na expect pesa yangu ikiwa full.
Kairo. Nataka tuongee kitu ya kuisha, sababu sitaki nikurudisha mahali nilikutoa mwanzo. Unakumbuka vile ulifanyika na hiyo siku. Sitaki ni kuanza kufanyia mambo ingine hapa yenye utaanza kulia in the rest of your life. Kitu ambacho nahitaji hiyo title ya shamba ipatikane pamoja na hizo pesa ya msichana. Na hiyo haitakuwa ni kama ni kesi. Hiyo nazihitaji in 3 days time. In 3 days.
Taongeza kidogo daktari, unajua pia
3 days, maximum of 3 days. No more, no less.
kama pia bado, kama kuna shida hiyo ploti mahali anasema si pesa ya mtoto wangu ni 2.4. Anasema maneno ya kuongezea. Anaweza itafutia mtu iuzwe. Mtoto wangu apate pesa yake, tunaweza nunua shamba mahali kwingine.
mama, ploti haiuzwi na kununuliwa kama nyanya sokoni.
Shamba tuna haijalishi, bora tu mi bora tu pesa ya huyu ipatikane.
Hakuna vile mama, ploti haiwezi.
Hivyo ndio nataka unishike vizuri sana.
Hata pia mimi, mnataka pesa zake zipatikane, pia mimi nataka pesa zangu zipatikane. I add my 1 million there.
Saa hii hakuna mahali mmeshikana na mtoto wangu, kumbuke hivyo. So hakuna mahali mmeshikania naye shamba.
Na hatukuwa tumesikizana.
Hiyo plot iuzwe, mi pesa za mtoto wangu zimrudie. Si tukisikia tutaenda kununua shamba mahali tutanunua, tutanunua. Hata kama ni yeye peke yake atanunua, mimi si yuko.
Hatukuwa tushikanie pesa ununue shamba.
Lakini saa hii wewe hakuna mahali umeshikana na huyu mtoto wangu, kumbuke hivyo.
Sikizeni, daktari hata mwenyewe amesema hii mambo tunaimaliza in 3 days.
So mtulie kwanza.
Sikatai, ndio nimesema shamba ukae ukijua itauzwa.
Mtulie tu, shamba iko, pesa iko, mtapata.
Sasa kujua ni ploti ama ni shamba, mi bora yake mtoto wangu pesa yake irudi.
Kairo, Kairo, nimeona kwamba kuna ile kiburi bado umeanza kuwa nayo, na kumbuka huyu ni mama ya msichana na anahitaji respect.
Daktari,
Hiyo ni kitu nafaa ujue, jambo la kwanza. Na wakati unapiga kifua ukisema unafaa ukuwe apologetic, 100% apologetic, sababu wewe mwenyewe unajua ile kitu ambayo umefanya, na nimekuambia sitaki nikupe kiboko ingine, sababu nikikupa kiboko ingine au utafurahia. Believe me. Mimi sitaki kujua vile hiyo shamba itauzwa. Sitataka kujua mahali utaenda kutoa hela. Shamba iuzwe isiuzwe. Wamesema kwamba kama upate hiyo shamba sawa, na hiyo shamba ambayo utawapeleka lazima ikuwe exact amount inatoshana ile pesa ambayo msichana alikutumia. Jambo la pili, kama itashindikana, sababu wewe nilisikia ukisema kwamba wewe ndio unajua vile unapanga maneno, wewe ndio mnapanga watu namna gani, na ukaprove kwamba wewe ni mtu pesa uko nazo. Sasa hizo pesa ambazo uko nazo, rudishia msichana pesa zake. Hiyo plot kama utaenda kuuza ama utaenda kufanyia nini, hiyo si sasa hizi biashara zao. Wewe jipange venye utafanya, warudishie hela zao, uwapatie shamba in 3 days, 3 days uwarudishie pesa ama wapate shamba, na hiyo shamba ambayo wanawapatia umake sure kwamba inaenda exact amount ambayo msichana alikutumia, na hiyo sitarudia. Najua mimi sirudingi nyuma kama koti, nikisema ni mbele ni mbele, na nikianza labda ikipita siku 3 kama sijapatiwa ripoti kwamba wamepata hela zao. Kwa hivyo wanahitaji zile hela ambazo alikutumia 700,000 pamoja na hizo pesa shamba 2.4. 2.4 plus 700 inakuja ngapi?
3.1.
3.1 in 3 days.
Hiyo pesa yote kama huyu akiwa nao, mimi nakula tu
In 3 days.
mimi
mashida.
3 days.
daktari, mimi sijakataa, lakini nilikuwa nasema mimi sina ubaya.
Yes.
Mimi pia kuna pesa zangu niliongeza hapo.
Yes.
Badala ya kuwapatia basi hiyo 3.1 vile wanasema, niliongeza my 1 million for us to buy that plot.
Yes.
Umeona daktari? Kama ni hivyo basi wacha niwapatie 2.1, alafu hiyo 1 million ya juu ikuwe ni yangu, because hizo ni pesa 1.1 million si pesa vile mnafikiria ni pesa, ni pesa. Angalia 700 anaitisha na uchungu hivyo.
Yeye amesema kwamba
700 anaitisha na uchungu hivyo
Mtoto wangu
yeye alisema
daktari. Na milioni 1 mbona wanasikia uchungu kurudisha
anataka tu pesa yake.
yeye
Mtoto
pia milioni yangu?
msichana
wangu anataka tu pesa yake, haki yake. Hizo zingine zako za ushaito sisi hatuzitaki.
amesema yeye
Sisi tunataka tu zake za jasho yake.
hakutaka shamba ya 3.1, anataka 2.4.
Sasa hizo zake za juu achukue, sababu mimi hata siwezi taka kuguzana na mashini na pesa yake. Shilingi yenye inaitwa ni yako, mimi hata siwezi taka kuguzana nayo. Lakini zenye ni za mtoto wangu, haki yake zirudishwe. Na daktari ukuu uko umeniashua, asiturudishie hiyo pesa ianze kutufuata na mambo. Ukuu umeniashua amrudishie na tukue tu sawa.
Hiyo pesa atarudisha.
Mimi si yuko ready kuzika mtoto wangu ama mtoto wangu akue chizi ama kukue aje. Mimi nataka tu usalama. Hiyo pesa kama itarudi na sisi tuendelee tu na maisha vizuri, mimi naweza tu furahia hivi. Lakini asitupatie pesa yake ya ushaita, ya mashaito zake sisi. Mimi naweza taka tu haki ya mtoto wangu tu itendeke. Hizo zingine zake siwezi taka.
Mimi ningesuggest namna hii sababu niliwaambia kwamba huyu kijana anadili na ako kwa kikundi ya Freemason, na tukitani na another way round, nilikuwa na expect kwamba badala ya kuleta cash, sababu wanaweza enda wafanyie mambo yao huko, wafanye mambo yao namna hiyo.
Anaweza fanya cash asilete.
I'm suggesting hiyo pesa utume kwa account. Tumeelewana?
Hiyo iko sawa. Hiyo kutuma kwa account iko sawa.
Hizo pesa zitume kwenye account. Sababu hizo mambo na cash zinakuanga na mikosi sana. Unaweza ndo ufanye mambo yako, mwenda msunge sunge nese, mwenda mfanye hizo mambo zenu, mkileta hii pesa within one day pesa haiko.
Na si ndio? Mimi nianze sasa kuanza kuhangaika sasa zaidi.
Sawa sawa. In 3 days, 3 days nataka kwamba nipigiwe simu na Jacqueline aniambie kwamba msichana amepata hela zake, zile pesa za shamba.
Hata mimi daktari, namba yako niko nayo, nilichukua.
Sawa sawa.
Hata mimi tukishazishika tu hivi, mimi mwenyewe bado nakupigia simu na kujulisha.
Eh.
Hata 3 days mnampea siku mingi. Freemason anafaa kuwa na pesa atutolee leo.
Hapana, hapana, hizo siku zenye amepatiwa ziko sawa. Ni hata angepatiwa wiki singekuwa na shida.
3 days.
Borake nataka haki yako itendeke.
3 days.
Mnarudisha zikiwa complete.
Sure. Hata wewe mwenyewe Val, hii pesa hujaitengeneza na siku, umeitengeneza for more than a year.
Lakini yake si kutengenezwa, inatengenezwa.
Wewe unataka tu hiyo pesa mimi nirudisha na within one day.
Yake ashatafuta, ni wewe urudishe. Wewe ndio uko nayo urudishe.
Wewe unataka kula. Hiyo ni jasho yangu, hata kama nimetengeneza na 4 years ama decades, unafaa urudishe.
Saa hii yeye si kutengeneza, anatengeneza Jackie. Yeye ni kurudisha, anarudishia mtoto wangu haki yake. So acha kushinda akisema ati 3 days ni kidogo. Hata 3 days bado umepewa mingi.
Ni kazi, ni pesa nimefanyia kazi. Niko na right ya kuzipata anytime nazitaka. Na nikikutumia nilikuwa na kutrust nazo. So mambo ya kuniambia sijui nini sijui nini, mimi pesa ya matumizi nilikutumia, sasa pesa yangu ndio nataka.
Kairo. Yes, nafikiri kwamba sipendi kuongea mambo mingi. The main issue ambayo ilikuwa hapa ni kwamba pesa ya msichana inahitajika na nafikiri kwamba tumeelewana. Wewe ni mtu mzima na sitaki nikunyoshe. Sitaki nikunyooshe vile nilikunyorosha last time nikiwa na daktari mwenzangu. Kwa hivyo kama umesikiliza, umenisikiliza, na kama ni mtu wa kunielewa, umenielewa. Sitaki kuongea mambo mingi kupita zaidi ya pale. Kwa hivyo in 3 days kama hizo pesa zitakuwa zimepatikana, namba yangu mko nayo, mnipigie simu, alafu I will tell you what to do, ama ile kitafanyika utaona. Na raundi hii nikupatia punishment. Kile nitafanya itabidi sasa ushika adhabu vizuri, sababu sitakuachilia. Kile nitafanya itabidi ukae nayo na ujui nini ambayo nitakufanya kama iwapo kama hii familia itapata haki yao. Sawa sawa.
Sawa daktari.
Nafikiri kwamba leader wenu, unajua mi ni mtu nimetembea sehemu nyingi. Hawa watu wa Freemason nimedili nao sana, na hata ukiniona wanajua mi ni kusema nini. Wanajua Daktari Wembe ambaye ndio mkuu ni kusema nini. Kwa hivyo maximum of 3 days, msichana ako amepata si mambo yake na hizo vitu zingine. Sawa sawa, sitaki kuongea mambo mingi Jacqueline.
Yes.
Nafikiri kwamba mimi nimemaliza kauli yangu. Kwa hivyo mimi kitu ambacho nahitaji kusikia kutoka kwenu, nisikie kwamba pesa imepatikana ama shamba imepatikana, kati ya hizo vitu mbili.
Sawa. Tashukuru. Hi guys, mesikia venye kumeenda. Mamake Val na Val wameambia Kairo wanataka pesa za Val zenye alikuwa amemtumia amsavia akiwa Dubai na plot zenye alituma pesa inunuliwe. So daktari ametupea maximum of 3 days Kairo akuwa amerudisha hizo vitu. Ndio tunangoja after 3 days Kairo arudishe mali ya Val. So guys, keep watching, nitakuwa update mpaka mali ya Val irudishwe. Thanks for watching. Don't forget to like, comment and share my video.